Hili ni zoezi endelevu la kukamata magari ambayo yanazidisha mizigo kupita uwezo wake, lakini si magari tu, pamoja na vyombo vingine vya usafiri ambavyo vinafanya makosa ya usalama barabarani. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mwendeshaji wa chombo cha moto anafuata sheria zote za usalama barabarani ili kuepusha ajali zinazotokana na uzembe kama huu ambao unakuta magari yanapitiliza uwezo wake wa kubeba mizigo. Na wakati mwingine makosa haya yanachangia uharibifu wa miundombinu ya barabara ambazo serikali imekuwa ikitumia fedha nyingi kuzijenga, kuzikarabati, na baada ya muda mfupi unakuta barabara hizo. Yaani sahihi wengi wao ukiwakamata unakuja kukuta kwamba hoja zao ni kwamba wanaangalia maslahi yao binafsi, hawaangalii ya swala la miundombinu ya barabara au maslahi ya wengi. Kikubwa ni kipato chao. Lakini pia wengine wanarudia rudia makosa haya, na sababu wanakamatwa, wanapelekwa mahakamani, wakifikwa mahakamani adhabu wanazopewa wakati mwingine tunaona haziwi ni pinch kwao, kwa maana kwamba mtu anapelekwa anapigwa faini shilingi 20,000, shilingi 10,000, na wakati mwingine sheria ndio imetamka hivyo, na si kwamba labda adhabu ile inaenda kinyume na sheria. Sheria imeelekeza adhabu ya mkosaji 10,000 faini, 20,000 mathalani. Sasa ni vizuri pia na sheria zikibadilishwa itatusaidia sana ili adhabu iweze kuwa kubwa ya kupelekea wakosaji hao waweze kupata fundisho na kubadilika. Ya changamoto pia sheria nayo kwa hasa kwa baadhi ya makosa imekuwa ni tatizo. Adhabu ni ndogo mno ambazo zinachangia madereva kurudia makosa hayo mara kwa mara, kwa kujua akipelekwa mahakamani atapigwa faini 10,000, 20,000, atalipa, ataendelea kutenda makosa hayo. Na sisi jeshi la polisi wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba sheria hazivunjwi, tunawakamata, tunawapeleka mahakamani. Kubwa zaidi ya ni sheria hizo ziweze kutazamwa na kuhakikisha kwamba zinabadilika na kuwa na mabadiliko chanya. Kwa Zanzibar na sisi tunapenda iwe hivyo kama kule bara kwa haya makosa ya barabarani, ambapo mkosaji akikamatwa anapewa adhabu ya papo kwa papo ya ile notification. Na huku Zanzibar ingekuwa hivyo kwa kiasi kikubwa ingesaidia sana. Na hilo tumeshalisemea, tumetoa ushauri kwa wanaohusika, na ninaamini mamlaka zinazohusika zitalipa umuhimu wa kipekee, na huko mbeleni tunakoelekea kama litafanyika itasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Na ndio maana ukiangalia kwa Zanzibar, kwa bara kule madereva wengi wamekuwa na nidhamu, hasa kutokana na kushukuliwa hizi hatua za adhabu za papo kwa papo. Ni kweli sisi tunatoa huu wito kwamba madereva pamoja na watumiaji wengine au wamiliki wa vyombo hivi vya usafiri wazingatie sheria za barabarani ili kwamba kuhakikisha kwamba ajali hazitokei, uharibifu wa miundombinu ya barabara haitokei, na sisi kama polisi tutaendelea kuchukua hatua stahiki, na naamini ipo siku watarudi katika mstari. Kubwa zaidi mimi niseme yeyote yule atakayemkamata licha ya kupelekwa mahakamani, lazima atakumbana na mkono wa kutiwa ndani polisi mahabusu, atatokea mahabusu ya polisi, atakwenda mahakamani ili hatua zingine za kisheria zichukue nafasi yake.